Naitwa James Wilbert Kaji, ni kamishna jenerali wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Ndugu waandishi, tumewaiteni hapa kuja kushuhudia. Tulikuwa na operation mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ikishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Tulifanya operation ya pamoja ambapo tuweza kufanikiwa kukamata gunia 116 na watuhumiwa watatu. Kama mnavyoona, baadhi ya watuhumiwa wamekimbia, na katika taratibu za kisheria baadhi ya dawa za kulevya ambazo hazikuwa na watuhumiwa huwa tunaziteketeza hapa hapa baada ya kufuata taratibu za kisheria, ambapo anakuwepo hakimu, wanasheria, wawakilishi wa kamati kuu ya ulinzi na usalama katika ngazi ya mkoa na wilaya, na ndio kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo niweze kutoa onyo, Arumeru imekuwa ni tatizo kubwa. Hivi karibuni tu tulikamata zaidi ya gunia 140 na leo hii tumekamata gunia 116. Kwa hiyo nizidi kuomba wananchi waweze kutoa taarifa. Sisi tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kufanikisha operation hizi. Kwa hiyo niombe kwa wananchi, especially maeneo yote kwa Tanzania nzima, bangi si nzuri. Washirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama, wakipata taarifa watoe taarifa kwetu, watoe taarifa polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa sababu hii vita ni vita ya wote, si ya mamlaka peke yake.
Kama alivyotangulia kusema afande kamishna wa mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya, bangi imekuwa ni tatizo kwa wilaya hii ya Arumeru, lakini na baadhi ya maeneo ya mkoa wetu huu wa Arusha. Sisi tunaendelea kufanya operation hizi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hata kukamatwa kwa hizi gunia 116 ni matokeo ya ushirikiano baina ya jeshi la polisi, mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya, lakini na vyombo vingine vya usalama. Kwa hiyo umeniuliza kuhusu mpango. Sisi tutaendelea kufanya operation za mara kwa mara kwa kadiri ambavyo tunapata taarifa, na mazingira ya eneo hili kama mnavyoona, bangi hii inalimwa milimani, kwa wakati mwingine inakuwa ni vigumu kuweza kufika kule milimani, lakini tutajitahidi kuhakikisha kwamba kilimo hiki cha bangi kinadhibitiwa. Lakini maeneo haya mnavyoona hapa ni maeneo ya vijiji. Kuna viongozi katika ngazi ya vitongoji, vijiji na kata, na vitendo hivi vinafanyika, wao pia wanaona. Kwa hiyo nitoe rai kwa watendaji wa serikali ngazi hizi za chini kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za mapema, wanashirikiana na wananchi, raia wema, ili kuhakikisha kwamba kilimo hiki cha bangi kinakoma.